Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Ni ngapi? Alafu jipigie unapoisoma Qul huwallahu yote mpaka mwisho ni mara moja. Je, unapata thawabu ngapi? Je, ukizisoma Qul huwallahu mara 100 unapata malipo mara ngapi? Je, na wewe ukamfundisha mwingine na yeye akapata malipo na wewe unapata mara ngapi? Kwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuhifadhisha sana Qur'ani na ni mwezi wa kuisoma Qur'ani tukitaraji malipo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili yetu pia, kwa sababu tunahitaji tulipo yaliyo mema ili tuende kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mwezi wa kuchuma, mwezi wa kupata mathawabu, mwezi wa kujikinga na shururi zote. Kila mtu aliyekuwa na shari zake inapoingia mwezi wa Ramadhani anatakiwa atupe nyuma ya mgongo wake, ashikamane na dini ya Allah na maamrisho ya Allah na achane na makatazo ya Allah. Hapo ndo ataipata Ramadhani, hapo ndo ataondoka kwenye mwezi wa Ramadhani akiwa na ucha Mungu. Lakini baada ya Ramadhani tunakuwa tumejifunza mambo mengi. Tumejifunza kula kidogo, tumejifunza kutopata tamaa, tumejifunza kujichunga, tumejifunza subira, tumejifunza vitu vingi, kukusanyika mahali pamoja, kuwa pamoja. Tuendelee kushikamana hivyo katika miezi mingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini katika kumalizia pia nitoe salamu. Mlimwalika kijana wenu anaitwa Enoch Koola, ni kijana wenu na sisi ni kijana wetu pia, mwema sana, kijana mtiifu, ukimwita anakuja. Lakini asubuhi alinipigia simu akaniambia nimealikwa kwenye tukio la mashindano ya Qur'an, na kwa bahati mbaya nimepata dharura, sintoweza kuhudhuria, nitakie radhi kwa wazee wangu, waambie niko pamoja nao. Lakini pia alitoa ahadi kwa Sheikh Mwinyi. Nakumbuka ahadi ile ameniambia kwamba alishatekeleza kila kiasi, kimebakia kiasi kidogo na atajitahidi ndani ya mwezi huu kukitekeleza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah, shekhe wetu wa mkoa wa Kilimanjaro sasa hivi anaelekea katika majukumu mengine. Kwa hiyo nikuombe shekhe hapa, Shekhe Rama, katibu, uongozi wote tunaombwa hapa kwa ajili ya kupata kumbukumbu. Japokuwa mheshimiwa katibu ameshawahi kabisa, lakini tulikuwa tunaombwa hapa.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, ni matangazo ya moja kwa moja tukitokea hapa Madrasati Muhajirina Himo Kilimanjaro. Hapa tuko na shekhe wa mkoa. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ujio wako hapa ni faraja kwa Waislamu wote ambao wako katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Mashindano haya umeyaona kwa vijana wadogo kabisa hawa, labda umeona kuna mvutano gani kwa vijana hawa katika usomaji huu?
Wallahi, kwanza nimefurahiwa sana na tukio hili, nimesikia viraa mpaka vya barawa hapa leo.
Mpaka tukauliza, jamani, huyo mtoto ni Msomali au mtoto namna gani? Kwa hiyo nimevutiwa, walimu wamewaandaa watoto wao vizuri, mashindano ni mazuri na yana mashindano ya mfano. Yamefanyika mashindano mengi, lakini nasema haya mashindano ni mazuri, mashindano ya mfano ambayo watoto wamekuwa na mvutano mkubwa katika kuisoma Qur'an na kuijawidi Qur'an. Wameijawidi vizuri sana kwa kweli, nimevutiwa sana watoto. Mpaka kuna mtoto mmoja nimeshawishika kutaka kuuliza, huyu mtoto naweza nikamchukua mimi nikaenda naye?
Sheikh, kama unataka kutoboa siri hapo.
Kuna mtoto mmoja au wawili nimevutiwa nao, nitasema baadaye namna gani nimevutiwa na watoto wale. Kukiendeleza kipaji chao walichonacho, nimevutiwa kutaka kusema kwamba natamani watoto hawa niwachukue mimi niweze kuwaendeleza katika vipaji walivyokuwa navyo.
Wewe ni mlezi wetu wa kiroho katika mkoa huu wa Kilimanjaro na maeneo mengine. Nini wito wako sasa kwa wazazi wote ambao wana watoto labda hawapeleki madrasa ama hawawasimamii vizuri katika majambo kama haya? Nini kauli yako?
Mimi nasema kwa kuwa watu wengi wanaona muhimu sana ni kuwasomesha watoto katika mashule, basi waone muhimu pia kuwasomesha kwenye madrasa. Faida inayopatikana kwenye madrasa ni faida endelevu kuliko faida inayopatikana katika mashule. Faida ya mashule tuchukulie mathalan, mtu ameshasoma shule, akipata ajira fahua, asipopata ajira anarudi mtaani. Lakini kama ameijua Qur'ani, amehifadhi Qur'ani, ameisoma dini yake vizuri, ni faida inayoendelea ambayo na yeye mzazi pia inamsaidia mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nikushukuru Sheikh.
Asante sana. Shukrani.
Ni Shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro akihitimisha hivi. Nikwambie tu kwamba haya ni mashindano ya 8 ya Tahfidhul Quran hapa Himo katika mkoa huu wa Kilimanjaro, ambapo tuko hapa kukuletea matangazo haya moja kwa moja, lakini kuendelea kile ambacho kinafuata. Na sasa hivi ni juzuu ya 3. Basi angalia Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mimi ni Alhabib Mungia, Baby Face, sura ya kitoto. Twende kwa pamoja sasa.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati sahihi.